Jumapili njema, Jumapili ya baraka, ambapo mtazamaji wangu ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Wengine wanajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani. Ninakukaribisha hapa ili tukaweze kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka kabla hata hatujaweza kufika kanisani. Karibu mtumishi wa Mungu Pastor Ndambuki ili ukaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno. Karibu.
Ni Jumapili njema ambayo Mungu ametubariki nayo. Matumaini yangu ya kwamba wiki mzima Bwana amekuwa baraka kwako, na hata neno ambalo tumekuwa tukinena kila siku limekuwa la baraka kwako. Leo siku ya Jumapili tutaingia katika neno la kumaliza wiki, na najua ya kwamba itakuwa ya baraka kwako. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu, twakupenda sana. Hakika umekuwa mwaminifu wiki mzima nikinena neno lako, na hata mtazamaji akikaa chini na kusikiza, na ninajua ya kwamba imekuwa baraka hata kwake kila siku. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Mungu ishie milele, ukaweze kunena nami, mtumishi wako akalisikia neno lako likawa baraka kwake, na hakika Mungu ukaweze kuinuliwa. Imidiwa, imidiwa ni kwa maana unastahili Bwana, na katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na kushukuru. Amina. Neno la Bwana siku ya leo tutalisoma katika kitabu cha Yeremia. Yeremia kifungu cha 29 mstari wa 9 tufike mstari wa 11. Mstari wa 9 tutafika mstari wa 11. Neno la Bwana lasema hivi: kwa maana kwa jina langu utabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi matumaini siku zenu za mwisho. Neno la Bwana ya siku ya leo, ama lengo letu la neno ni kwamba kuna matumaini. There is hope. Kuna matumaini. Tunapoangalia nabii Yeremia, Mungu alipomuita, alimuita ili akaweze kuwa mwokozi wa taifa lake. Na tunaona wakati kama katika kifungu hiki Israeli walikuwa wametekwa mateka Babeli, wamekuwa wametekwa mateka kule Babeli. Na hivi Mungu anaongea na mtumishi wake Yeremia ili akaweze kulifikia lile taifa lake. Kwa maana Mungu alikuwa amewatazama na alikuwa ameona mateso yao na alikuwa amesikia kilio chao, na alitafuta ni njia gani ataweza kuwafikia, atatafuta ni njia gani ataweza kuwafikia katika yale mahitaji ama kile kilio chao, ili akaweze kuwaokoa. Na ili neno ambalo tumenena siku ya leo ni neno la kututia matumaini hata sisi kama Wakristo. Ni neno la kututia matumaini sisi kama Wakristo katika safari hii ya wokovu na hata hapa ulimwenguni. Kwa maana wana wa Israeli, Bwana anasema hivi mstari wa 9 kwamba kwa maana kwa jina langu utahubiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. This is the word of God. Mstari wa 10 asema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Neno la matumaini, neno la tumaini kwa taifa la Israeli la Mungu lilikuwa hivi kuwakomboa kutoka captivity ya kule Babiloni, katika mikono ya waliowateka mateka huko Babiloni. Mungu alikuwa anataka kuwaokoa na kuwaleta katika mahali pao tena. Na ndio sababu anaongea neno hili linaongelelewa na Yeremia. Mstari wa 11 unasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi matumaini siku zenu za mwisho. Huyu ni Bwana Mungu mwenyewe ananena katika kinywa chake. Anawaambia ya kwamba mawazo yangu, kwa maana huenda wewe unafikiria mawazo ya Mungu labda ni tofauti.
Na ni kweli mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya mwanadamu. Na ndio sababu anawaambia kwamba mimi mwenyewe kutoka katika kinywa changu nasema hivi, na nawawazia mema. Mawazo yangu ninyi, nasema hivi, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Neno la tumaini. Anawatia nguvu, anawaambia kwamba hata kama mko katika mateka, I'm speaking a word of hope to you. I'm bringing a word of hope to this nation of Israel, to these people of Israel, that I will bring you back. I'll give you peace. And also at the end of everything. Katika challenges ambazo walikuwa wanazipitia, tunaambiwa ya kwamba that life has many challenges that we encounter daily. Maisha ambayo tunaishi kila siku tunakumbana na changamoto. Nataka kukumbusha kwamba kutoka siku ya Jumatatu tumekuwa tukiongea sana changamoto, changamoto, matumaini. Hivyo nayo maisha ambayo tunayoishi tunakumbana na changamoto kila wakati. The people of Israel at one time found themselves overwhelmed by the life outside the promised land. Tunaona wana wa Israeli hata wao tunaangalia hapa walijipata kwamba walijipata kwamba wameshindwa na maisha wakiwa nje ya nchi ya Kanaani. Now we are told this, the very sight of Babylon's blurred their future. And then every day brought with it deep hopeless. Kila siku kuamka kwao, kushinda kwao, walihisi ya kwamba matumaini yao yanaenda chini. Lakini Mungu akamtuma Jeremiah, akamwambia Jeremiah, go and encourage them and assure them that God and good thoughts and plans for them, even in the most desperate situation. Kuna wakati mwingine that you are in a very desperate situation. You feel that you are hopeless. You feel that you don't have any strength. Hauna nguvu. But God is there. Anaambia Waisraeli ya kwamba despite being in the desperate situation, I am thinking positive things towards your life. Ninafikiria mawazo mazuri kuwahusu nyinyi. Ninafikiria mawazo mazuri juu yenu. Anaambia Jeremiah, nenda wape huu ujumbe, ujumbe wa matumaini. Ninawawazia mema. Nataka kukukumbusha leo, mtumishi wa Mungu, mtazamaji, Mungu anakuwazia mema despite that desperate situation you are today. Mungu anakuwazia mema. Mawazo ya Mungu kwako ni mema. Mawazo ya Mungu kwako ni mema. Anakupa tumaini kila siku ili ukaweze kujua ya kwamba anakupenda. Tunaambiwa ya kwamba that these people of Israel, they were encouraged to live with hope and face every day with confidence. Hivyo ndivyo hata sisi wenyewe kila siku tuishi na matumaini na tukiwa na nguvu. Wanaambiwa ya kwamba muda wa kukaa hapa, muda wa kuwa mateka utaisha. But they were taught to live every day with confidence. Huu ni Mungu mwenyewe ambaye alikuwa anaongea na wao. Anawaambia kwamba wawe na matumaini kila siku. Now, kwetu sisi wenyewe kama Wakristo, tunaambiwa hivi na neno la Mungu. Now we encounter situation that threaten our very existence. Mambo ambayo yanatupiga, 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 yanatupiga katika maisha. Tunakumbana nayo sisi kama wasafiri. Na kukumbusha kwamba sisi ni wasafiri hapa ulimwenguni. Na lazima tukumbane na hayo mambo ambayo yanatupiga kila siku. We encounter situation. Kama ni mambo na afya yako, unangojeka, unapona, and life continues. Kama ni mambo na unaishiwa na amani, it just come and come to an end. Hivyo ndivyo ilivyo. We encounter such things. Sometimes we complain. Kuna wakati mwingine tuna complain. Sometimes we get a time we imagine we can never get out of the situation we are in. Tunafikiria kwamba katika ile hali ambayo tuko hatuwezi toka. Hivyo hata ndivyo mwanadamu alivyo. Huenda hata wewe wakati huu, asubuhi hii ya leo, unahisi kwamba katika ile hali huko hautaweza toka. Nakupa neno la tumaini siku ya leo, inawezekana, kwa maana mawazo ya Bwana kwako yako kiwango cha juu. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema kila wakati. Nataka uelewe hivyo. You cannot be in that situation permanently. Mungu atakusaidia na atakutoa katika hiyo hali, kwa maana mawazo yake kwako ni mawazo mazuri. Sometimes today We are encouraged to have a God who never forget us. Tunatiwa nguvu. Tuko na Mungu ambaye hawezi tusahau. Tuko na Mungu ambaye hatatusahau hata kamwe. Tuko na Mungu ambaye hatatusahau katika hali zetu. Tuko na Mungu ambaye hatatusahau katika maisha yetu. Tuko na Mungu ambaye hatatusahau katika familia zetu. Tuko na Mungu ambaye hatatusahau hata katika mambo yajayo. Mungu ambaye anakaa karibu nasi. The intention of God is good. Every intention of God is good. Anatuwazia mema. Ni Mungu ambaye anatuwazia mema kila wakati. Sisi kama Wakristo tunaambiwa hivi, even if now we go through our time, He is working for our success. Mungu anafanya kazi ili tukaweze kufaulu. Na ndio sababu mstari wa 11 unasema kwamba mawazo ya amaa na kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho is working for our success. And we only need to be steadfast and wait for him. Tuwe imara katika imani. Tuwe imara na tumtumaini huyo Mungu peke yake katika haya maisha. Na hakika ninajua ya kwamba tutapokea ushindi katika safari yetu. Tutapokea ushindi katika maisha yetu. Tutakuwa washindi katika safari hii, kwa maana ni Mungu mwenyewe ambaye anatusaidia. Je, ninapomaliza naulizwa hivi, could you be going through situations that are making you helpless and hopeless? Believe in God who has good plans for you. Kama kuna hali ambayo unapitia gumu, unasikia inakufanya hata wakati mwingine ulie machozi, tumaini Bwana na ataweza kukuonyesha mema yake, na utakuwa wa kusema ya kwamba Mungu amenisaidia, Mungu ameninua na Mungu ametembea pamoja nami. Bwana akubariki sana na kutakia kila la heri, na uwe na Ijumaa na Jumapili njema. Na tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Tunashukuru Bwana ni kwa sababu ya neno lako ambalo limenena nasi, neno la tumaini. Ni kweli ulinena na mtumishi wako Yeremia, akanene na jeshi na taifa la Israeli ya kwamba hata katika hali yao ya kutekwa nyara wakiwa kule Babeli, Mungu uliwatumia mtumishi wako ili akawanenea kwamba mawazo yako kwao ni mazuri. Najua ya kwamba Mungu unatuwazia mazuri katika maisha haya, unatuwazia mazuri katika hali zote. Bwana, ninaomba ili tukawe na tumaini na imani yetu kwako Bwana ikadumu milele na milele. Saidia mtazamaji na umbariki, na katika ile hali ambayo ako Bwana akatufunguke macho yake ya kiroho na akaone Mungu anayesimamisha watu wake na kuwainua katika kila hali. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tutaomba na atakushukuru. Amina. Bwana akubariki sana na kutakia Jumapili njema iliyo na baraka. Asante.
Kuna matumaini. Mwenyezi Mungu huwa anatuwazia mema. Mwenyezi Mungu huwa na kusudi njema juu ya maisha yetu. Haijalishi ni nini ambalo umeweza kukumbana nalo. Haijalishi ni nini hilo ambalo unaliona ni ngumu sana kwako, liko namna gani, umeweza kuiona kwa muda mgani. Mwenyezi Mungu anakujua. Mwenyezi Mungu anakuelewa. Unaweza kuwa umelia sana, umeyaona mangumu, umeyapitia mangumu, unajiuliza na kuona ya kwamba na kusema, kwani Mungu ameweza kunisahau? Bado Mwenyezi Mungu hajakusahau. Mwenyezi Mungu anakukumbuka. Hayo yote unayapitia Mwenyezi Mungu anayajua. Kuwa na matumaini, maana anakuwazia mema, anakufikiria mema, ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Haijalishi familia yako umeona ni kama inaangamia, mahali ambapo umefikia, endelea na kumtumainia huyo Mwenyezi Mungu tu. Haijalishi umemlilia kwa miaka mingapi, kwa miezi mingapi, Mwenyezi Mungu anakuelewa na Mwenyezi Mungu anakujua. Na kwa yoyote ataweza kukutoa pale, maana wakati wake ni mwema. Endelea tu na kuwa na matumaini, ukijua anayaelewa yote na anakujua na anakujali kama mtoto wake. Unapoendelea na kujiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani, ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka.
Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akaweze kuendelea na kuwabariki. Nikikushukuru wewe mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki kwa vile ambavyo uliweza kujitolea hiyo wiki yote, ukawa ni wa baraka kwetu. Kila asubuhi ukawa unatuinua kiroho, ukawa unatuongezea matumaini. Mungu na akubariki. Mungu naendelea na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Pia nawe mtazamaji wetu umeweza kutembea pamoja nasi hiyo wiki yote. Mungu na akubariki, Mungu na akuonee mema yake, na Mungu aendelee na kukukumbuka. Neema yake na ikakutoshe. Bye bye.